Baraza la Mitihani la Tanzania lilipitia kwa kina taarifa hii ya ufanyikaji wa mitihani hii, likajadili na hatimaye likaidhinisha rasmi kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa kidato cha nne na maarifa uliofanyika Oktoba Novemba mwaka jana 2017. Katika mtihani huo wa kidato cha nne tuna watahiniwa makundi mawili. Wapo watahiniwa wa shule na watahiniwa wa kujitegemea. Ukiwaweka watahiniwa kwa pamoja, tulikuwa na watahiniwa waliokuwa wamesajili kufanya mtihani huo 385,767. Hawa ndio walisajiliwa. Na katika hao waliosajiliwa tulikuwa na wasichana 198,036, sawa na asilimia 51.34. Lakini pia tulikuwa na wavulana 187,731, sawa na asilimia 48.66. Kati ya watahiniwa hawa 385,767 waliosajiliwa, watahiniwa wa shule walikuwa ni 323,332, na wale watahiniwa wa kujitegemea walikuwa 62,435. Tukiangalia watahiniwa wa shule peke yake kwa maana ya 323,332, watahiniwa 317,777 ambao ni sawa na asilimia 98.28 ndio waliofanikiwa kufanya hiyo mitihani, na watahiniwa 5,555 hawakufanikiwa kuifanya hiyo mitihani ambao ni sawa na asilimia 1.72. Lakini watahiniwa kujitegemea 62,435 ambao ndio walikuwa wamesajiliwa, miongoni mwao ni watahiniwa 57,173 ambao ni sawa na asilimia 91.7 91.57. Hawa ndio waliofanikiwa kufanya hiyo mitihani. Hii kwa upande wa watahiniwa kujitegemea, vile wapo ambao hawakufanikiwa kufanya mitihani hii, wako 5262 ambao ni sawa na asilimia 8.43. Walifanya pia mtihani wa maarifa. Kwenye mtihani wa maarifa tulikuwa na wale waliokuwa wamejisajili 16,278. Waliofanikiwa kufanya mtihani huu wa maarifa walikuwa 13,775, sawa na asilimia 84.62. Lakini wapo vile vile waliokuwa hawakufanya mtihani huu wa maarifa japo walijisajili, walikuwa 2503, sawa na asilimia 15.38. Hali ya matokeo iko vipi? Tukichukua watahiniwa wote wa mtihani wa kidato cha nne, watahiniwa wote, yani watahiniwa shule na watahiniwa kujitegemea kwa pamoja, jumla ya watahiniwa 287,713 ambao ni sawa na asilimia 77.09 wamefaulu mitihani ya kidato cha nne 2017. Katika hao waliofaulu wasichana wapo 143,728 ambao ni sawa na asilimia 75.21, wakati wavulana waliofaulu wako 143,985 ambao ni sawa na asilimia 79.06. Mwaka 2016 watahiniwa waliokuwa wamefaulu mitihani hii walikuwa 277,283 ambao ni sawa na asilimia 70.09. Hivyo ufaulu wa jumla wa watahiniwa wa kidato cha nne 2017 umeongezeka kwa asilimia 7.00 ikilinganishwa na mwaka wa 2016.